Mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi, nimekuletea habari ya Yesu Kristo aliye hai kabisa. Mtu wa Mungu ulioko hapa Tumaini, popote pale unapoweza kusikia sauti hii, jua neema ya wokovu inapita mpaka nyumbani pako, inapita mpaka kazini pako. Wala usitumie gharama kubwa sana kuweza kusikiliza. Ruhusu tu masikio yako yapate kusikia kitu hiki. Siku moja Yesu alikuwa akitembea tembea, akihubiri habari zake, akavuka mpaka mto ule Genesareti, akafika pale akasema neno moja, akakutana na mgonjwa mmoja aliyekuwa akifungwa kwa miaka mingi. Yule mgonjwa alikuwa akiishi makaburini. Biblia inaniambia ya kwamba yule mgonjwa alipomwona Yesu akasema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Yesu akasema, jeshi uliye ndani yake, mtoke mtu huyu. Wale mapepo waliokuwa ndani yake wakasema, Yesu usituue, bali tuamuru tuingie katika mto huu. Nataka nikwambie kitu mwana wa Mungu, yumkini vitu vilivyo ndani yako havijapata nafasi ya kukuua bado. Yumkini magonjwa ambayo yako ndani yako hayajapata nafasi ya kukuua bado. Yumkini shida unayopitia haijapata nafasi ya kukua bado. Jioni ya leo nataka nikwambie Yesu Kristo yuko hapa, ambaye anaweza kuamuru vilivyo ndani yako vikutoke wala visituue. Haijalishi mapepo yatakuachia, umasikini utakuachia, shida ulizonazo utakuachia. Nataka nisikie mtu mmoja ambaye anaelewa ninachokisema. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Kuna mtu mmoja bado hajaelewa. Sikiliza, Yesu akakutana na yule, lakini anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ni mzigo gani unakutesa? Ni mzigo wa magonjwa? Ni mzigo wa laana? Ni mzigo wa mateso? Anasema njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, mimi Bwana nitawatua. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sijui ni mzigo gani unaona unakutesa. Mimi sijui ni mateso gani ambayo wewe umepata shida kwa miaka mingi, lakini Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao. Je, kwenye maisha yako kuna kitu gani kinakusumbua? Je, kwenye kazi yako kuna kitu gani kinakusumbua? Je, kwenye ndoa yako kuna kitu gani kinakusumbua? Pengine ndoa yako ni mzigo, pengine kazi yako ni mzigo, maana unafanya upate hasara, maana unapambana upate faida. Kila ukipambana unapata tu hasara. Nao ni mzigo, nao ni mzigo, nao ni mzigo, ni mzigo pia. Nataka niseme huo mzigo wa mateso, huo mzigo wa magonjwa, huo mzigo wa laana, unayo nafasi ya kuachilia jioni ya leo. Ipo nafasi ya kuwa huru tena wewe. Ipo nafasi ya kukufanya huru tena wewe. Wewe una uwezo wa kuwa huru katika jina la Yesu. Wewe una uwezo wa kuwa huru katika jina la Yesu. Wewe una uwezo wa kuwa huru katika jina la Yesu.
Inawezekana.
Kabisa. Kwa heshima kabisa. Ni muda ambao mzuri kabisa. Tupo na mtumishi wa Mungu hapa, Mchungaji Pastor Samweli Wa Tatu, ambaye Mungu amempa neema ya kuchunga madhabahu ya Revelation of the Holy Spirit iliyoko pale Kigonzile. Sijaja bule, lakini naye mtumishi wa Mungu, yeye pengine anaweza kaa na neno la kusema na wewe. Yeye pengine anaweza kaa na kitu cha kusema na wewe. Basi tafadhali mtumishi wa Mungu Pastor Samweli Wa Tatu, pale ulipo tafadhali, watu wanatamani kusikia neno kutoka kwako walau hata kwa dakika moja tu. Watu wanatamani kusikia hata sauti yako walau kwa dakika moja tu. Watu wanatamani, wengine wanatamani tu hata wakuone, maana wanasikiaga tu Pastor Samweli Wa Tatu, hawakuoni. Pastor Samuel, tafadhali.
Hakuna kama Jehova. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Karibu muungane na sisi kumsifu huyu Yesu. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hakuna kama Jehova. Everybody
Hallelujah, hallelujah.
Ninayezungumza hapa ni kijana ninayempenda Yesu na nimeokoka na nina safari ya kwenda mbinguni.
Ndio. Yes. Ndio.
Mungu amenikomboa kutoka kwenye tumbo la mama yangu, ameniepusha na mengi ya dunia mpaka leo nimekuwa mtumishi wake.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Nina maneno matatu nataka nizungumze nikiwa nimesimama hapa mbele yako.
Ndio.
Sijaja kuhubiri neno hili kutaka chochote kwako.
Yes.
Mungu amenibariki, Mungu ameniinua sana.
Ndio.
Hakuna, usizani kwamba kulileta neno hili kuna sadaka naitaka kutoka kwako. Ila nimelileta neno hili nataka nikufungue na nikusaidie maisha yako yapate kubadilika.
Oh yes.
Watu wa Mungu, kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba ili atawale na kumiliki.
Ndio. Ndio.
Ukiona maisha yako yanatembea katika umasikini, ukiona maisha yako yanatembea katika magonjwa, unalogwa, hata ukija hapa utafunguliwa na utakuwa huru. Ukiona mambo yako hayaendi, ujue katika ulimwengu wa roho uchawi na uganga umekufunga. Nimekuja kukuombea, nimekuja kukusaidia, nimetumwa na Mungu kuja kukwambia habari za ufalme wa Mungu.
Yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Hatujaleta habari za manabii hapa, hatujaleta habari za mitume, hatujaleta habari za makanisa, tumeleta habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Tumeleta habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio.
Hatujaja kuhubiri dini, hatujaja kumhubiri nabii, tumekuja kumhubiri Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako, aliyemwaga damu kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Kama unanielewa sema amen. Yes. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Tangu mwanzo Mungu alipokuumba wewe unayenitazama, alikuumba ili uweze kumiliki na kutawala.
Ndio. Oh yes.
Biblia inasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Ndio.
Mungu akambariki akamwambia nenda kamiliki na kutawala.
Ndio.
My friend, hatukuumbwa duniani kuwa mikia.
Mm.
Hatukuumbwa duniani kuwa na madeni.
Mm.
Kuna kachawi kanakokuloga kapo somewhere. Yamkini ni ndugu yako wa karibu, yamkini ni jirani yako wa biashara, anatumia uchawi kukuzuia.
Yes. Ehe. Ehe.
Kwani ugumu ni nini wewe kuja kanisani?
Ndio.
Kwani ugumu ni nini wewe kuokoka?
Ndio.
Kwani ugumu ni nini wewe kumkabidhi Yesu maisha yako?
Ndio.
Hebu mkabidhi Yesu maisha yako leo.
Amen.
Aise, kwa Yesu kuna raha.
Amen.
Nasema kwa Yesu kuna faida. Mimi unayeniona nimelelewa kwenye huu mkoa wa Iringa.
Ndio.
Nimelelewa Semtema.
Ndio.
Wana Semtema wananifahamu namna maisha yalivyonipiga, namna madeni yalivyonipiga.
Sana tu. Kabisa. Ndio.
Lakini nilipogeuka na kumkabidhi Yesu maisha yangu, kati ya vijana wa maana kabisa, hata kama hujui mimi ni wa maana sana, na kilichofanya niwe wa maana ni Yesu Kristo aliyenikomboa.
Ehe. Yes. Ehe. Ndio.
Kuhakikishia ukija kwenye madhabahu, na kuhakikishia ukija kumpokea Yesu Kristo, na kuhakikishia maisha yako yatabadilika.
Ndio. Amen.
Nauliza swali, je, una madeni? Njoo kwenye ibada ya kesho kuanzia saa 3 kamili asubuhi.
Amina.
Mimi nitaonana na wewe bure, nitakuombea bure, na utarudi nyumbani bure, na nitakupa na mtaji.
Amen.
Njoo tu na utaona Mungu aliye pale kuhudumia. Una madeni wewe, njoo. Njoo ukae na mimi, njoo uzungumze na mimi. Mahali pa kukushauri nitakushauri, mahali pa kukupa pesa nitakupa, mahali pa kukusaidia nitakusaidia. Nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu unayemtumikia ni tajiri, Mungu unayemtumikia sio masikini. Ndio maana ninajua ya kwamba utakapokanyaga kwenye madhabahu maisha yako yatabadilika, elimu yako itabadilika, uchumi wako utabadilika katika jina la Yesu. Ninawaomba watu wa Mungu mlioko Tumaini, karibuni kwenye madhabahu, karibuni tumtumikie Mungu.
Ndio. Ndio.
Bure kabisa.
Ndio.
Yaani kwa kweli nitafurahi kukuona wewe unanisikia
Ndio.
Hakuna gharama yoyote.
ukifika pale kanisani.
Yes.
Yes.
Njoo tushauriane mtu wa Mungu.
Yes.
Njoo tuombe mtu wa Mungu.
Ndio.
Nataka nikuhakikishie usijiandae kuja na pesa yoyote ile kwamba kuna mafuta yatauzwa pale. Hapana. Wewe njoo tu na moyo wako.
Yes.
Sisi hatuuzi mafuta wala maji. Sisi tuna Yesu aliye hai.
Oh yes.
Kama unataka kumwona Mungu kwenye uchumi wako, wewe njoo tu, mimi niko tayari kuwa mchungaji wako.
Ndio.
Wewe njoo na hiyo biashara yako, njoo nielekeze ni changamoto gani unaipitia kwenye biashara.
Bure kabisa.
Oh yes.
Je, unapata pesa zinapotea bila sababu?
Oh yes.
Je, kwenye ndoa yako unapigwa sana au ndoa yako haieleweki?
Ndio.
Ehe.
Wewe njoo, mimi nitakupa njia. Mimi nitakupa njia.
Yes.
Sema mimi nitakupa njia.
Uzima.
Yes.
Yeyote ajaye kwangu ataokoka. Yeyote ajaye kwangu atafunguliwa.
Ndio.
Kuhakikishia utakapokuja kwenye kanisa, utakapokuja kanisani siku ya kesho, mimi nitakuonyesha njia.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu mko hapa mna vipaji, mna neema ya biashara. Mungu aliwapa ufahamu wa biashara, lakini kilichopo ni kila unachokifanya hakiendi.
Amen. Oh yes.
Njoo zungumza na mimi.
Amen. Ndio.
Na kuhakikishia wewe njoo tu.
Ndio.
Usije kusema kwamba kumuona mchungaji 100,000, hapana.
Ndio, ni bure.
Wewe njoo bure tu kabisa, utanyooka.
Hakuna gharama yoyote.
Mungu akubariki sana. Anaweza badilisha maisha ya mtu.
Yes, Papa.
Yesu Kristo anaweza kutoa maisha ya mtu kutoka chini na kuwa juu.
Ndio, Papa.
Yesu Kristo anaweza badilisha historia ya mwanadamu.
Yes.
Yakini uko hapa una historia mbaya ya madeni. Yakini uko hapa na historia mbaya ya umasikini.
Ndio.
Yakini uko hapa na historia mbaya ya magonjwa.
Ndio.
Nataka nikwambie Bwana amenipa neema na kila nitakaloliomba kwa mwanadamu linatokea.
Oh yes.
Si kwa sababu mimi ninaweza, ni kwa sababu Bwana Yesu amenipaka mafuta ya kuhubiri injili katikati ya wanadamu.
Ndio. Oh yes.
Sijaja hapa kuomba sadaka kwako.
Ndio.
Mungu amenibariki, ninamshukuru kwa hilo.
Ndio.
Niko hapa kukutangazia habari njema za Yesu Kristo.
Oh yes.
Habari njema za Bwana aliye hai.
Oh yes.
Hatujaja kuleta dini mahali hapa. Kiza wengine.
Ndio.
Unapoona matatizo na kuandama ujue shetani ametawala maisha yako.
Ndio.
Unapoona magonjwa na mabaya yanakuandama ujue shetani ametawala maisha yako.
Ndio.
Na namna pekee Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kwenye kulemewa na mizigo.
Oh yes. Ndio.
Watu wa Mungu, ukija kwenye ibada ya kesho, unaweza usitamani kutoka kanisani.
Ndio. Yes.
Kabisa.
Nasema unaweza usitamani kutoka kanisani.
Ni kweli.
Amen.
Nasema unaweza usitamani kutoka kanisani.
Amen.
Maana Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Maana Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Na wachawi popote mnakonisikia, unayetesa watu wasio na hatia hapo, nakupa siku 7 kuanzia leo.
Ndio. Yes.
Jina la Yesu.
Usipotubu kuendelea kuwaloga watu wa Kihesa Kilolo, utakufa na kuparalyze kwa ghafla.
Yes.
Kama kuna mchawi yoyote huko hapa unachezea nyota za wakazi wa Kihesa Kilolo, mimi nimekanyaga ardhi hii na kuhakikishia kufa na utakufa.
Ndio. Yes. Oh yes.
Otherwise ubadilike na uokoke.
Ndio. Watabadilika kuanzia kesho, watabadilika.
Lakini kama mchawi utajisalimisha mwenyewe, basi utakuwa mzima kwa siku 7. Lakini kama hujajisalimisha, basi hali yako haitakuwa nzuri sana.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninaongea haya sio kwa sababu nimependa kuyaongea tu. Bwana ananiamrisha niyaongee.
Ehe. Ndio.
Moja ya sababu ya watu kuwa maskini ni roho za uchawi kwenye mtaa.
Ndio.
Yes. Unapoona watu wanakuwa na madeni ni roho za uchawi kwenye mtaa.
Ndio.
Unapoona watu hawafanikiwi ni roho za uchawi kwenye mtaa.
Kabisa.
Unapoona watu hawastawi, jua ni roho za uchawi kwenye mtaa.
Yes, Papa.
Yamkini wewe ni mmoja ya watu unaologa wafanyabiashara walioko hapa.
Ndio, Papa.
Nataka nikuhakikishie hutafanikiwa tena kwa jina la Yesu.
Ni sahihi.
Na wewe mfanyabiashara ulioko hapo usipate shingo yako.
Ndio.
Wewe mfanyabiashara uliko hapa na kukaribisha, njoo kanisani.
Ni kweli.
Njoo iombee biashara yako.
Ndio.
Njoo tuombe na wewe.
Ndio.
Njoo niombe na wewe.
Ndio.
Ni bure, hakuna kiingilio.
Ndio.
Njoo niombe na wewe.
Kabisa.
Ndani ya mwezi mmoja biashara yako haitakuwa hivyo tena.
Oh yes.
Na kuhakikishia haitakuwa hivyo tena.
Ndio.
Usihangaike kubeba kitu cha kumpa mchungaji.
Ehe.
Hicho usihangaike nacho.
Ehe.
Wewe njoo tu na moyo ulio safi. Njoo na moyo wa kupokea.
Yes,
Na utaombewa na utapokea unachokitaka.
Amen.
Nimefurahi sana kuzungumza na wewe wa Kihesa Kilolo.
Yes.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen. Kwako ambacho natamani kutafuta msaada. Mimi sijui ni kitu gani ambacho kimepotea kwenye maisha yako ambacho natamani kutafuta. Ndiye ambaye anaweza kufanya mwisho wako ukawa mwanzo, ndiye ambaye anaweza kwa miaka mingi. Mkazi wa Semtema, nataka nikwambie, hili ni neno ambalo limekujia kazini kwako, hili ni neno ambalo limekujia usiku moja tu. Iko neema ya Mungu ambayo inakupenda, iko neema ya Mungu ambayo bado inakutunza, ambalo natamani kusikia, ili mateso ulionayo yakuache. Tafadhali mkazi wa Semtema, pengine kuna neema, pengine umeumia ya tosha, pengine umelia ya tosha, pengine umeteseka ya tosha, lakini nataka nikwambie iko neema ya Mungu inakupa. Hubiri Yesu Kristo, ambaye ukimpokea yeye umebadilisha historia, ambaye ukimpokea yeye umefanyika kuwa mpya, ambaye ukimpokea yeye unaanza mwanzo mpya. Yupo Yesu anaweza kubadilisha maisha yako. Biblia inasema kwamba watu hawa ni watu walioibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Mimi sijui ni kitu gani kimeibiwa kwenye maisha yako. Ni uzima umeibiwa kwenye maisha yako, ni ndoa imeibiwa kwenye maisha yako, ni nyumba imeibiwa kwenye maisha yako, ni utajiri umeibiwa kwenye maisha yako, ni amani imeibiwa. Nimeleta anaweza kusema rudisha, ambaye ni Yesu Kristo. Jioni ya leo yupo anaweza kusema rudisha.
Ilipoparuzwa papate kuwekwa sawa.
Ehe. Yes.
Lakini nina neno.
Sema.
Nina neno.
Ndio.
Ninaye mtumishi wa Mungu hapa, Pastor Samweli Wa Tatu.
Yes. Ehe.
Anaweza kanena zaidi ya yale niliyonena.
Amen.
Tafadhali Pastor Samweli Wa Tatu, popote ulipo, wakazi wa Semtema wanatamani kusikia neno la Mungu lililo ndani yako kutoka kwako. Wakazi wa Semtema wanatamani kwa dakika moja tafadhali.
Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwa wanawake wote na wanaume. Ay, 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 ay. Tumsifu Mungu kwa pamoja namna hii. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama, hakuna kama Jehova. Hakuna kama, hakuna kama Jehova. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Hakuna kama Jehova. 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 Huyu Yesu ni mwema. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama huyu Yesu. Yeye ni mwema, hajawahi kumwacha mtu. Yeye ni mwema. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova. Ni mwema. Hakuna kama, hakuna kama Jehova. Kama Jehova. Hakuna kama Yesu. Hakuna kama Jehova. Yesu ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Yeah. Ay, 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 ay. Let's go dance to the Lord. Dance to the Lord. Namna hiyo.
Kazi wa Semtema.
Namna hiyo. Namna hiyo. Ay, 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 ay. Kigelegele kwa Yesu. Hakuna kama Jehova.
Ndio.
Hakuna kama Jehova.
Semtema kwa Yesu.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Hakuna kama
Hakuna kama Jehova. Hakuna kama, hakuna kama Jehova. Hakuna kama, hakuna kama Jehova. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Hakuna kama, hakuna kama. Mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Haleluya.
Hey.
Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Kigonzile. Bwana Yesu asifiwe watu wa Semtema.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Nianze kwa kusema mimi ni kijana wenu mliyenilea.
Yes.
Nyinyi mmenitunza na mmenifundisha maisha.
Yes, Papa.
Ongeza tena vigelegele kwa Yesu tena.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu ni kama ndoto. Wengine wanaona ni kama ndoto.
Yes. Yes.
Lakini nataka nikwambie sio ndoto.
Ndio.
Ndio.
Huyu ni Yesu.
Ndio.
Ndio.
Nasema sio ndoto, huyu ni Yesu.
Ni sahihi kabisa.
Ndio.
Nasema sio ndoto, huyu ni Yesu.
Ndio.
Kabisa.
Nataka nitoe tangazo nikiwa nimesimama kwenye ardhi.
Ndio.
Wachawi wanaotesa ili eneo la Semtema wanaenda kufa kabisa.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ila kama watamkiri Yesu watakuwa salama.
Ndio.
Amen.
Kama hawatamkiri Yesu lazima wafe.
Yes.
Ndio.
Kuna watu mnalogwa hapa na wachawi wako humu.
Yes.
Kuna mwingine anajifanya na genge kule kumbe mwanga.
Ni kweli.
Kuna mwingine anasema ana duka kumbe mwanga.
Ni kweli.
Ndio.
Nasema tunataka tufanye operation ya kuondoa wachawi Semtema.
Yes.
Ndio.
Na anayefanya operation ni mimi unayeniona hapa.
Oh yes.
Yes.
Aliyekwenda kuwaua wachawi wa Misri alikuwa ni Musa.
Ndio.
Na Musa ndio aliyelelewa pale pale.
Oh yes.
Yes.
Mimi ninajua picha nzima ya Yesu.
Semtema.
Yes.
Kwa hiyo ninajua mchawi ni nani.
Ndio.
Na kama unabisha nyosha mkono.
Yes.
Ndio.
Uone kama sitakunyamazisha.
Yes.
Kama unabisha nyosha mkono.
Hakuna anayebisha.
Kama unaojua uko hapa, wewe ni mchawi na kuhakikishia badilika.
Yes. Imekuwa.
Mungu anataka kuikomboa Semtema.
Ndio.
Imekuwa.
Mungu anataka kuibadilisha Semtema.
Ndio.
Watu wa Mungu nisikilizeni. Kuna vijana wenzetu wako hapa Semtema wanakunywa pombe, wanalewa sana.
Ndio.
Sio kwamba wanajipendea, wanalogwa.
Ndio.
Kuna vijana wako hapa wanalogwa.
Ndio.
Na mimi mwenyewe wakati nimekuja Semtema nyota yangu iling'aa.
Ndio.
Lakini Wa hapa.
Ndio.
Lakini nikamkimbilia Yesu akanilogua.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe unaweza kuloguliwa.
Oh yes.
Ndio.
Wewe njoo tu, njoo, wewe mkiri tu Yesu
Yes.
Oh yes.
awe Bwana na Mwokozi
Oh yes.
Amen.
kwa maisha yako, na hakika yake utafunguliwa,
Amen.
Ndio.
Amina.
na hakika yake utakuwa huru.
Ndio.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Watu wa Mungu, ngoja niwahakikishie, Mungu yupo na Mungu anaishi.
Ndio.
Nasema Mungu yupo na Mungu anaishi.
Ndio.
Kama Mungu ameweza nibadilisha, anaweza kubadilisha na wewe.
Ndio. Ndio.
Kama Mungu ameweza nifungua,
Kabisa.
Oh yes.
anaweza kufungua na wewe.
Ndio.
Na kuhakikishia, hebu amini tu.
Oh yes.
Wewe hebu amini tu.
Oh yes.
Amini Yesu anaweza kukusaidia.
Amina.
Amini Yesu anaweza kukufungua.
Oh yes.
Amini Yesu anaweza kukutoa hapo ulipo. Oh my God.
Amen.
Wangapi wananielewa mahali hapa? Wangapi wanaelewa mahali hapa?
Amina.
Watu wa Mungu, ningekuja hapa nimechoka choka, mngesema kijana wenu nimepata sadaka. Lakini sijachoka choka.
Yes.
Niko vizuri kuliko unavyojua.
Ndio.
Niko vizuri rohoni na mwilini.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kuhubiri sio kwa kutaka chochote kwako.
Ndio.
Nimekuja kuhubiri ili moyo wako ubadilike na Yesu Kristo abadilishe maisha yako.
Ndio. Amen.
Kuna watu wananielewa mahali hapa?
Amen.
Amina.
Kama wananielewa nipungie mkono namna hii.
Oh yes.
Amen.
Ndio.
I know, nafahamu kwamba kwenye kundi la kondoo mbuzi wapo.
Yes.
Najua hapa kuna wanaoamini na wasioamini.
Ndio.
Yes.
Mimi nadili na mmoja tu anayeamini.
Yes.
Yes.
Sijaja kwa ajili ya wote walioko hapa.
Ndio.
Ni moja tu.
Nimekuja kwa wachache wanaotaka ufalme wa Mungu.
Yes.
Oh yes.
Nimekuja hata kwa mtu mmoja anayetaka ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Ndio.
Sijaja kwa kundi lote, nimekuja kwa walio tayari kubadilika.
Ndio.
Hao ndio neema ya Mungu inakuwa juu yao.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa kusema haya machache, naomba nizungumze mambo mawili ya mwisho.
Ndio.
Naomba nizungumze mambo mawili ya mwisho.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza, kitabu cha Mwanzo 1:26, Biblia inasema Mungu akamuumba mwanadamu kwa mfano wake.
Ndio.
Yes.
Yes.
Na Mungu akasema mwanadamu ili aende amiliki na kutawala.
Ndio.
Lengo la wewe mama kuumbwa duniani ili uwe tajiri usiwe masikini.
Yes. Ndio.
Yes.
Lengo la Mungu kukuumba wewe mama, hajakuumba uwe mkia ili uwe kichwa.
Ndio.
Yes.
Nataka nikwambie mpango wa Mungu sio wewe uhangaike gerezani.
Ndio.
Mpango wa Mungu sio wewe uhangaike.
Ndio.
Yes.
Mpango wa Mungu ni wewe ufanikiwe.
Oh yes.
Lakini unapoona mambo yaendi, ujue ni mpango wa shetani.
Ndio. Ndio.
Unapoona vitu haviendi, ujue ni mpango wa shetani.
Ndio. Sahihi kabisa.
Na mpango wa shetani unaweza kuharibika utakapomwamini aliyekuumba.
Ni kweli. Ni kweli.
Yes.
Aliyekuumba anaweza kubadilisha mpango wa shetani.
Ni kweli.
Ndio.
Mpango wa shetani kwenye maisha yako.
Ni sahihi.
Yes.
Watu wa Mungu, mimi Semtema ningekufa kama nisingemwamini huyu Yesu.
Kabisa.
Yamkini ningekaa gerezani kama nisingemwamini huyu Yesu.
Ndio. Ndio.
Tayari nilishabadilishiwa jina. Moyoni mwangu nilikuwa ni kijana mzuri, lakini dunia ikanibadilisha.
Tunakumbuka. Ndio.
Nikaanza kuitwa tapeli, nikaanza kuitwa mjinga.
Ndio. Ndio.
Kilichosababisha niwe tapeli ni vifungo vya uchawi alivyonirushia.
Ndio. Ndio.
Yes.
Lakini mimi ni kijana mzuri sana.
Yes.
Baada ya kuja kwa Yesu, Yesu akaonyesha ujana wangu ya kwamba kumbe ni mtu mwema na mzuri.
Oh yes. Ndio.
Mtu wa Mungu wa Semtema, wewe unapendwa sana na Mungu.
Ndio. Ndio.
Nasema wewe unapendwa sana na Mungu.
Oh yes.
Sema ninapendwa na Mungu.
Ninapendwa na Mungu.
Sema tena ninapendwa na Mungu.
Ninapendwa na Mungu.
Kama kuna watu wako hapa na mmeelewa injili hii, unaweza kufuatisha maneno haya machache. Unaweza kunifuatisha maneno haya machache popote ulipo. Nyanyua tu mikono yako juu kwa imani. Nataka niombee biashara yako. Wewe hata kama hautaki kuja kanisani, acha nikuombee na utaleta matokeo, utaona matokeo baada ya haya maombi.
Yes.
Weka, nyanyua mikono yako popote ulipo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ulikufa kwa ajili yangu, ulimwaga damu msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
E Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ulikufa kwa ajili yangu, ulimwaga damu msalabani kwa ajili ya maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu kama wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa biashara yangu.
Wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa biashara yangu.
Tangu leo Yesu, nakukabidhi maisha yangu.
Tangu leo Yesu, nakukabidhi maisha yangu.
Ninaomba unibadilishie maisha yangu.
Ninaomba unibadilishie maisha yangu.
Ninaomba ufungue maisha yangu.
Naomba ufungue maisha yangu.
Sina msaada mwingine, msaada ni wewe peke yako.
Sina msaada mwingine. Msaada ni wewe peke yako.
Sina kimbilio Yesu, msaada ni wewe tu Bwana.
Sina kimbilio Yesu. Msaada ni wewe peke yako.
Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu na uweke makao.
Wewe Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu na uweke makao.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, nifute jina langu.
Ee Bwana Yesu, Nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya parapanda usilisahau jina langu na usiyasahau maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, siku ya parapanda usisahau jina langu, usisahau maisha yangu. Ee Bwana Yesu, biashara yangu naomba ukaibariki.
Bwana Yesu, biashara yangu naomba ukaibariki. Nataka nikuombe hapo ulipofunga macho yako, nikombe. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Bwana Yesu, ninapaza sauti yangu nikiwa hapa katika mtaa huu. Mungu, ninaomba bariki biashara na za watoto wako. Neno lako linasema Mungu unabariki kazi za mikono yetu. Kuna mama anasomesha watoto wake kwa shida. Kuna mama ametelekezwa na mume wake.
Yes.
Kuna mama anateseka kwenye madeni, yuko hapa.
Oh yes.
Bwana Yesu, ninaomba neema yako imshikilie mama huyu na biashara yake.
Oh yes.
Kama kuna hila za shetani ambazo zinafunga biashara yake, kama kuna hila za kuzimu ambazo zinafunga biashara ya mama huyu, Bwana Yesu, naziapisha hizo hila zishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mama analogwa yuko kwenye biashara yake, Baba, ninaomba asifungwe tena na nguvu za giza. Naomba neema ya huyu mama kufanikiwa.
Yes.
Mungu, ikiwa mimi ni mtumishi wako, nitakapokuja Jumamosi ya wiki ijayo nikute watu wanashuhuda mahali hapa, nikute watu wamefanikiwa mahali hapa.
Yes. Oh yes.
Baba, lete wateja kwenye biashara zao.
Yes.
Yesu, lete wateja kwenye biashara zao.
Yes.
Ninakemea roho za madeni, nakemea roho za kurudishwa nyuma, nakemea roho za umasikini, naziondoa kwenye maisha yao.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu, ninaomba ukawainue watoto wako na ukawabariki kwa namna kubwa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Naomba naomba, naomba, piga kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu.
Watu wa Mungu.
Twende namna hii.
Amen, amen. Watu wa Mungu, jambo la kwanza, karibu siku ya kesho kwenye ibada inaanza saa 3 kamili pale Kigonzile. Ni bure, hakuna kiingilio. Nitaomba niongee na wewe bure kabisa. Pata nafasi tutaongea. Usije na kusema kumuona mtumishi ni pesa, hapana. Mimi sina mafuta, siuzi mafuta wala siuzi maji. Mimi tena mtu wa Semtema, ukija kanisani ukasema mimi wa Semtema, nitakaa na wewe kuongea vizuri sana. Na niseme watu wa Mungu, nina vitu vitatu vya kukusaidia. Mahali panapohitaji ushauri nitakushauri mamangu. Mahali ninapohitaji kukusapoti mtaji nitakusapoti. Mahali ninapohitaji kukufungua nitakufungua. Mungu atakaponipa neema ya kukusaidia nitakusaidia. Wewe njoo kesho na nitakuwa na muda mzuri wa kuongea na wewe. Eneo hili sio rasmi kuongea vizuri na wewe, lakini naweza nikakaa na wewe tukazungumza na nikakusaidia.
Ndio.
Ushauri wangu unaweza badilisha maisha yako. Mungu akubariki sana. Pigia Yesu makofi tena mengi.
Amen. Wewe ni mwema, hakuna kama Jehova. Hakuna. Hakuna kama Jehova. Wewe ni mwema.
Ni mwema, wewe ni mwema, hakuna kama Yehova,
Hey! Hakuna. Hakuna kama Jehova. Hakuna kama Jehova.
hakuna kama Yehova. Asante sana dereva, tafadhali beba au watumishi wa Mungu, beba watumishi wa Mungu tafadhali. Dereva wabebe tafadhali, panda humo twende. Asante sana mkazi wa Semtema kutoa muda mzuri wa kuweza kusikia neno la Mungu. Ninaamini neema ya Mungu imekujilia mpaka kazini kwako. Muda uliotoa kusikiliza neno la Mungu sio bure, sio bure kabisa. Amini kuna badiliko ambalo umelipokea. Amini kuna mabadiliko ambayo umeyapokea. Ninaamini mpaka wakati mwingine ambapo naweza kusikia neno la Mungu kabisa kabisa. Nikukaribishe katika siku ya kesho katika madhabahu ya Revelation of the Holy Spirit pale Kigonzile, inayoongozwa na mtumishi wa Mungu Samweli Wa Tatu. Ninajua kijana wenu huyu.